Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nimeangalia limeniumiza sana, nataka ni share na nyinyi ndugu zangu wa Tanzania, especially kwa sisi vijana tunaojitambua na kujielewa, kwa sababu sasa hivi kuna aina ya magrupu ya vijana wa aina hizi mbili. Kuna vijana sisi ambao tunajitambua na tuna hofu ya Mungu, lakini pia kuna vijana ambao kiukweli wanaonesha mfano wa hovyo na wa hovyo ambao ni machukizo mbele za Mungu, lakini wanavunja sheria za watoto, haki za watoto, wanavunja hata maadili yetu ya Kitanzania. Ni mfano mbaya, na ninaomba Mheshimiwa Gwajima, tunakuita hapa Watanzania, mimi nawakilisha Watanzania wanaojielewa. Mheshimiwa Gwajima, angalia huyu kijana huyu anajiita cutting master. Kijana huyu huyu casting master, sijui ni cutting master, sijui ni vitu gani anavokata hivyo, ni kinyozi. Ana video hii ameposti, anapromoti watoto kwenye swala la ngono, watoto wadogo kabisa wa kiume. Hivi huyu kijana anatakiwa aitwe ahojiwe. Na pia hizi vi online vya kishenzi shenzi ambavyo vinaanzishwa vinapunguza hadhi na uzito wa tasnia yetu ya habari kabisa. I'm telling you, ni kinyozi. Sasa sijui unachukua maiki, unaona sifa hivi, unafikiri broadcasting jamani, hivi jamani, wizara ya habari hivi hamuoni kwamba watu wanachafua tasnia yetu ya habari? Angalia huyu baba mtu mzima ameoa na ana familia, unachukua vijana watoto wadogo hawa size ya watoto wako, unaona raha kuwatengenezesha content za kingono, sijui ni wasanii. Hebu angalieni na nyinyi kama wazazi.
Mtoto una mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi, mwenyewe ameimba Mario. Bodi ya Fantana. Hem, geuka kidogo.
Nataka usimame hapa wewe unitongozee huyu mtoto wa kike maneno ya kiutu uzima. Karakta yako ni kwamba wewe inatakiwa mtongoze ubinti mpaka akukubalie.
Yes. Imani kikweli binti, sura yako macho yako yalivyo maini mashavu yako yalivyo na vidimpozi vichochoro fulani, una lips mpaka nakubali show, una chuchukozi mtoto na kiuno fulani penye penye una mshindo fulani ulotatuka una komo fulani la baruti likibaruka tu linatanulia mimi, si unaelewa? Una vitu fulani jamani, kikweli mimi nimekuelewa mtoto, au unasemaje? Waambie kwamba umenielewa. Umenielewa.
Sema ukweli jamaa.
Sema ukweli. Huyu kashanielewa. Unaambiwa mwanamke akiona aibu juu kakuelewa. Kakuelewa. Jamani.
Eti ushamkubalia? Au kwa saundi hizo wewe unaonaje, utakubali?
Ah, bado.
Huyu anaonekana Mswahili.
Bado.
Huyu Mswahili. Wazungu wenyewe wanajikubali. Wazungu wanajikubali. Mimi Waswahili ndo hapo hatupatani. Jamani binti, acha Uswahili.
Yaani unajua vitu hivi inabidi uende kwa
Swaga za kizungu zile.
Haya, twende kazi. Naomba nipigie saundi mtoto.
Unajua sisi watu kama sisi bwana, tunaanza kwanza na kuvuaga shati kwa sababu joto likipanda huwezi jua mizuka inaanza hapa hapa. Unajua tangia nilipokuona siku ya kwanza nini nilipagaa kiukweli. Kwanza una mikono milaini ambayo ukishika kichwa kinashikika, kinabinyika. Mtoto na jicho fulani vya amazing ambao watu wakimwangalia mamangu mwenyewe anasema yes, nimepata mke. Mtoto na mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi, mwenyewe ameimba Mario. Bodi ya Fantana. Hem, geuka kidogo. Samahani. Ili umbo ni zuri sana jamani.
Shit my life.
Ni zuri sana jamani. Nimelipenda sana kwa sababu unajua mtoto fulani amazing, hata ukikaa na mimi ukikutuliza kifuani kikweli utatulia mpaka nyota una yes, umetulia na mimi. Mtoto mzuri, mtoto nimekupenda, mtoto mweupe, rangi ambao rangi ya ulisi, umelisi kwangu rangi kikweli.
Oya, hebu niambie, saundi zipi noma hapa? Saundi zipi noma? Saundi zipi noma?
Ah, huyu dogo anajua.
Oya, kwa hiyo umeondoka naye?
Nilikwambia tangia mwanzo hivi ndio vitu vyangu unavipataga. Mimi ni mtabako.
Anaelekeelekea.
Anaelekea elekea.
Swaga zangu za kichochoroni.
Please jamani, eh? Yani alafu sasa nyinyi watu ambao mnakuwa mnapenda umaarufu wa kijinga, ambao umaarufu hautusaidii, haumpi Mungu utukufu, umaarufu wako haumpi Mungu utukufu, wala hauna matunda mazuri katika taifa letu na hata maadili, especially kwenye maadili yetu. Na tunaomba, yani huyu kijana anatakiwa aitwe ahojiwe.
Na pia hizi vi online vya kishenzi shenzi ambavyo vinaanzishwa vinapunguza hadhi na uzito wa tasnia yetu ya habari kabisa. I'm telling you. Ni kinyozi sasa, sijui unachukua maiki, unaona sifa hivi, mnafikiri broadcasting jamani, hivi jamani, wizara ya habari hivi hamuoni kwamba watu wanachafua tasnia yetu ya habari? Angalia huyu baba mtu mzima ameoa na ana familia, unachukua vijana watoto wadogo hawa size ya watoto wako, unaona raha kuwatengenezesha content za kingono, sijui ni wasanii. Hebu angalieni na nyinyi kama wazazi, angalia.